Na mimi kama mwenyekiti wa bodi ya timu ya KMC FC ninaomba kuwajulisha rasmi kwamba timu yetu ya KMC, ama niseme uongozi wa manispaa ya Kinondoni, katika maboresho ya timu yetu ya KMC FC ambayo imekuwa ikishiriki kwenye ligi kuu, tumeamua kufanya uamuzi niseme mkubwa, uamuzi wa kimapinduzi wa kumpata ndugu yetu mtu maarufu katika soka la Tanzania, lakini vile vile maarufu katika soka la dunia, ndugu yetu Marcio Maximo, ama ninyi mnaita Maximo. Ndugu Maximo, kama ambavyo Watanzania tumezoea kumwita, ameamua baada ya kufanya mazungumzo na uongozi wa manispaa ya Kinondoni, ameamua na amekubali kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya KMC FC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Tulifanya mazungumzo naye akiwa nchini kwake Brazil, tukamuomba aje atusaidie kuwatengeneza vijana wetu katika soka la kisasa. Tulimuomba kwa kuzingatia historia yake. Ninyi ni mashuhuda, nchi ya Tanzania huko nyuma haikuwa inafanya vizuri sana katika soka na hasa katika timu yetu ya taifa. Uongozi wa serikali wakati ule chini ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete uliamua kumtafuta kocha Maximo. Alikuja hapa na akawa kocha wa timu yetu ya taifa. Alifanya kazi nzuri, kwanza ya kutengeneza hamasa. Timu ya taifa ilipata hamasa kubwa, iliungwa mkono na Watanzania, na nadhani kwa kuanzia kipindi kile cha 2006 kama sikosei, ndipo ambapo Watanzania walianza kupenda timu yao ya taifa kwa ari kubwa. Na toka kipindi kile soka la Tanzania limeendelea kukua, soka limependwa, na sasa Tanzania ni moja ya nchi ambayo inakimbiliwa na wachezaji wengi kuja kutafuta fursa ya kucheza katika vilabu vyetu vya Tanzania. Alifanya kazi nzuri kwa zaidi ya miaka 4. Sisi tukasema tusimpoteze huyu mzee. Tunajua pia aliwahi kufundisha Yanga afu akaondoka. Tulivyoona kwa sasa ametulia tu kule Brazil, akakubali. Juzi aliwasili hapa Tanzania kwa maana ametimiza ile ahadi yake, na leo ninakuja mbele yenu kwa niaba ya uongozi wa KMC kumtambulisha rasmi ndugu yetu Marcio Maximo Barcelos kwamba ndio atakuwa kocha mkuu wa kikosi chetu cha KMC FC.
I have two reasons, honestly. I have two reasons that motivated me to come back. First of all, because it's Tanzania. I received several proposals before coming here. I can't mention the countries, but some of them is from Africa. But I told that it's one country that I really want to come back is Tanzania, because like you say, Mr. is my second country. I feel at home here. I know the people, I know the culture, I know the challenges that you have. So I'm very happy to be here. Definitely, I'm very happy.
Good.
I mean, I feel at home, like I told you. And second reason, this is the first reason. And the second reason that Tanzania improved a lot in football, even the country. It's easy to see the house developed. When I saw the bridge, when I saw the construction, when I saw, I'm very proud, even when I arrived and I saw the airport. I was like, this is the airport that my people need, that a good image for the world, because always we are ambassador. Football is ambassador, because anytime when you go, every time when you go, we talk about Tanzania. And when I see now how is Tanzania developed, put me proud as well. Like I told you, since I arrived in airport. Also, the league in Tanzania now is among the best leagues in Africa. All the teams with good players, good coach, Good structure. I saw the giants here grow a lot now. I saw the big, the two big, the three big, four big teams in Tanzania, not in the competing the best leagues in Africa with beautiful performance. So everything giving motivation for us, personal and professional.